Tuelekee kaunti namba 31 ambapo zaidi ya wakazi 10,000 kutoka eneo la Ngare Ndare huko Laikipia wamenufaika kutokana na juhudi za uhifadhi wa msitu wa asili wa Ngare Ndare wenye ekari 5,000 kupitia ushirikiano wa jamii na shirika la huduma kwa misitu nchini pamoja na msaada wa kifedha kwa zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka shirika hilo. Wakazi hao wamepiga hatua kubwa katika kuhifadhi mazingira huku wakiboresha maisha yao.
Kwa miaka mingi, wakazi wa Ngare Ndare walitegemea msitu wa kiasili kwa kuni, maji na malisho kwa mifugo. Lakini kadri miti ilivyoendelea kukatwa na chemichemi kukauka, ndivyo matumaini yao pia yalididimia.
This is an arid land, eh?
Lakini kwa sasa mambo yamebadilika.
Mapato ambayo tunapata kutoka ecotourism ambayo inasaidia kwa miradi ya jamii kama ya maji, kama pia ya kujenga mashule na kuweka madawati na library, kuweka vitabu, na pia vile vile kuna kutoa bursaries na scholarships kwa wanafunzi wa shule.
Chemichemi zilizokuwa zimekauka sasa zinatoa maji, huku wakulima wakiyatumia mashambani hata wakati wa kiangazi. Baadhi ya shughuli wanazofanya za uhifadhi ni kukuza miche ambayo imewasaidia pakubwa kutokata miti msituni humu kwa mahitaji ya kuni au makaa.
Kila season tunapeana miti kwa villages surrounding, na tuko na mpango unaitwa one for one. Ukija ukinunua muti, ukiwa member of the community, ukinunua mti moja tunakupatia ingine bure.
Maji inatoka msituni, na hii maji wakati inaingia hapa inasaidia si sana kwa kulima kwa mboga, kitunguu. Ndio tuseme hata utajiri yetu hapa inakuwa ni maji tu, hakuna kitu kingine. Kama sio maji hata hatuwezi kaa hapa.
Uhifadhi wa msitu huu wa ekari 5,000 umewezesha chemichemi za maji kuwa bora zaidi hivi kwamba wanaelekeza mashambani kwa ukulima.
Most of our communities are pastoralist communities, and so they depend on the rangelands. We're going to be focused on improving water resources for both human populations and animal populations, livestock and wildlife. We are going to be focused on conflict prevention across the landscape and working with our communities and our conservancies so that we bring peace wherever there's either natural resource-based or any other conflicts.
Program helps us now to not only look at restoration, but also looking at corrective measures. And the corrective measure that we have come up with under this project is the installation of is the deployment of renewable energy interventions, particularly on lighting solutions and cooking solutions. So kitchen technology that is climate friendly is really critical to ensure that cutting of trees for firewood, cutting of trees for charcoal is really subsided or really reduced, if not completely stopped.
It's going to focus on forest restoration, both terrestrial and also the mangroves. It's going to focus on improved groundwater recharge, because when we do restoration in the forest, we are also enhancing groundwater availability, so that communities, when they drill boreholes, or those boreholes that are drilled, can have more water, which then they can improve their access to.
Wamesema upatikanaji wa maji safi na uhifadhi wa misitu umewapa fursa ya kuimarisha kilimo na kuongeza mazao, jambo ambalo limeongeza mapato na kuleta maendeleo katika familia zao. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, Kaunti ya Laikipia.